Unamwandikia mtu dawa, aenda nayo nyumbani, anakutana na ndugu zake, wanaidiscuss ile dawa, wanaamua waiache baada ya discussion. Alafu anarudi baada ya miezi 3 sita, mambo yashakuwa mabaya, ndio maana tena kurudia kwenye discussion upya. Unajua, mimi nikikuandikia dawa X, nimeangalia, nimefikiria vitu vingi kichwani kwangu. Sawa? Nimefikiria vitu vingi ambavyo vinahusiana na wewe. Nime individualize treatment to you. Treatment ile nimeandaa kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo nimekupa dawa X, umeenda nyumbani, ndugu yako ambaye ana ugonjwa kama wa kwako amepewa dawa Y, na mwingine Z, mtu mwingine akapewa dawa Z. Mnafanana magonjwa lakini mmepewa dawa tofauti. Sawa? Hizi zimepewa dawa tofauti, daktari hajakosea. Amejaribu kuindividualize kwa kesi yako wewe. Inawezekana una vitu vingine ambavyo nikikupa dawa ile utaumia. Wewe una shida kwenye moyo. Sio kwamba lazima upewe aspirin kwa sababu na mishipa yako ya damu ya moyo ina shida, tunataka tufanye kidogo zile platelets zisilete shida, kwa hiyo tukakupa aspirin. Kuna mwingine ukimpa aspirin unamuumiza kwa sababu ana vidonda vya tumbo, kwa atapewa clopidogrel. Sasa mkienda kule nyumbani mkakaa mkadiscuss, ah, wewe mbona umepewa hii, umepewa hii, mkaanza mkaamua muache. Mambo yataendelea kwa mabaya. Wagonjwa ambao labda wana, let's say, psychiatric problem, watu wana matatizo ya akili. Let's say tuzungumzie ugonjwa mmoja kama depression, major depressive disorder. Management ya depression ni tofauti kulingana na mtu, kulingana na origin ya hiyo depression imetokea wapi. Hivi unajua mtu anaweza akapata depression kwa sababu ya matatizo ya kifamilia. Kwa hiyo huyu hautampa dawa, utaenda utajaribu kumfanyia hizo family therapies. Sasa kama imefikia extreme, unaweza kumpa antidepressants kwa muda mfupi, lakini pia unamsaidia kusolve family problems. Kuna mtu ambaye anapata depression kwa sababu ya matatizo ya kazini. Kuna depression kwa sababu ya matatizo kwa mtu mwenye kisukari anaweza kupata depression. Mtu mwenye maumivu sugu ya mgongo anaweza kupata maumivu sugu ya mgongo kwa muda mrefu mpaka akapata depressive issues. Kuna mwingine ana ugonjwa wa akili ambao tayari anatibiwa na psychiatrist kule na anapewa dawa kule na psychiatrist ambao ni tofauti kabisa na conditions zingine. Kwa hiyo inawezekana watu 10 wana depression lakini wakatibiwa na style 10 tofauti hata zisihusiane kabisa. Hiyo tunaita individualization. Lazima kila mgonjwa atibiwe uniquely kwa kesi yake yeye. Hatufanani. Kwa hiyo wewe unawezekana kabisa umekuja pale unaumwa kichwa, unasema, "Daktari, nipe ibuprofen," nikakupa. Akaja mwenzao akasema naye ana maumivu ya kichwa, nikampa paracetamol. Kwa sababu labda yeye ibuprofen ana vidonda vya tumbo, akinywa itamkwangua ile itamuumiza vibaya zaidi. Kuna mwingine amekuja pale kapewa dawa ya maumivu ya kichwa, hajapewa kati ya hizi zote, kapewa labda meloxicam, mwingine akapewa Vasograin, mwingine akapewa sijui nini, mwingine akapewa propranolol ambayo ni dawa ya masuala ya moyo. So again ni tofauti sana kulingana na unaongea na nani, na management ziko very, madaktari wanafanyaga hizi history taking ambazo ni extensive ili kuweza kuspecify who specifically dawa gani itamfaa, na physical examination has to play a role hapo. Kwa hiyo kabla hamjaacha dawa kule, mkisha discuss kama familia, mpigeni daktari simu, "Daktari, tumekutana na hii hali hii na hii na hii, hapa ni vipi?" Daktari atakuelewesha. Lakini ukiamua uache, tutakutana baada ya miezi 3, mtu kapata heart attack, then we'll have to deal with it again in a different manner.